Kwa moja kwa moja siwezi nikasemea kabisa, kwa sababu mimi sijui, kwenda akawa na makosa. Ninaomba msamaha kwa ajili yake huyu Joseph Shedrack Lema. Naombeni mnisamee na mimi kama mke wake, mwasamee na watoto wake ambao nimezaa naye, kwa sababu yani adhabu mnaompa Joseph, hata na mimi pia hiyo adhabu inanipata tena, inanipata zaidi hata kuliko yeye huyo mliomshikilia, kwa sababu sijui alipo. Kinachonipa wasiwasi na mimi kila siku nikikaa nazidi tu kunyong'onyea mawazo, ni hawa watoto watakuja kuniuliza baba yao, mimi nitawajibu nini? Nitawaambia nini hawa watoto? Au nitawaambiaje mimi kuhusu baba yao? Yaani najiuliza mimi kama nina mtoto ambaye ni mkubwa kidogo, ana miaka 4. Juzi tu alikuwa ananiambia mama, baba yangu aje. Changamoto ni nyingi, yani changamoto ya kiafya. Yaani unajikuta hata saa nyingine mimi nakwambia mimi usiku, mimi wiki nzima ndika mimi silali. Yaani usiku natembea kama kichaa. Na uzo nikamfunga mtoto mgongoni natembea, yaani kama vile akili inaniambia mume wako amekufa. Zunguka machakani. Mimi nashuka mpaka huku chini huku. Naangalia kwenye nyumba ambayo hazijaisha, natembea usiku kucha. Hey. Jina naitwa Rehema Selemani, mke wa Joseph Shedrack Lema, mkazi wa kata ya Ng'ambo, kijiji cha Msaranga. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 7, majira ilikuwa ni ya saa 10 jioni, alipigiwa simu na namba ngeni. Alipigiwa simu na namba ngeni na kuulizwa kwamba wewe si ni fundi, akajibu ndio. Akaambiwa njoo shule ya sekondari Msaranga kuna kazi ya kupima, na muda huo aliondoka kutumia usafiri wake wa baskeli. Na nilijaribu kumpigia majira ya saa 1 usiku hakuwa anapatikana. Nikajaribu pia kwenye majira ya saa 4 hakuwa anapatikana hewani. Basi mimi nikasubiria. Ilipofika majira ya saa 11 asubuhi nikaenda nikamgongea mama yake mzazi. Nikatoka hapa nyumbani kwangu nikaenda hadi kwao. Nikamgongea mama yake mzazi nikamuuliza, mama, Yosefu amekuja huku amelala hapa nyumbani? Akaniambia Yosefu hajalala wala mimi sijamuona. Akaniuliza kwani hajaja nyumbani? Nikamwambia hapana, sijamuona. Basi tukasema tusubirie mpaka asubuhi pakuche. Karudi nyumbani. Palipofika asubuhi saa 12 mimi mwenyewe binafsi nikatoka kwenda kumtafuta kwenye mazingira ambayo nikajaribu kuuliza kwa marafiki zake, na nikaenda hadi ile eneo alipopigiwa simu shule ya sekondari Msaranga. Nikajaribu kuingia hadi shuleni pale, nikajaribu kuongea na baadhi ya walimu, nikauliza mume wangu jana alipigiwa simu ya kazi aje hapa maeneo ya shuleni kwenu kuna kazi. Je, hapa mna shughuli yoyote ya ujenzi unaoendelea? Walimu wakaniambia hakuna. Na baadhi ya walimu walinicheka, wakasema kwamba unamtafuta mwanaume huyu atakuja tu. Lakini kusema ukweli, kuanzia siku hiyo mpaka leo hii Joseph hakuwahi kurudi. Nikakaa, nakumbuka nilikaa siku hiyo pakapita kabisa hadi pakapita siku ya kwanza. Mama akasema na yeye, mama akanifariji akasema ngoja tusubirie, labda huenda ni tabia ameianza tu. Kakaa siku ya kwanza hajaja. Siku ya pili nakumbuka tulitoka tukaenda kufungua RB namba pale kituo cha polisi Majengo. Baada ya hapo nikafungua taarifa ya kupotea. Taarifa ya kupotea kaulizia na hapo kituo cha polisi cha hapo Majengo, akasema hawajamuona. Tukaenda hadi Central ya mjini pia na wenyewe pia wakasema hawajamuona. Baada ya na yenyewe swali la kupotea kwa Joseph Shedrack Lema. Tukarudi hapa nyumbani, tukawa tumekaa siku hiyo hiyo, tulirudi sana, muda umeshaenda, muda wa jioni. Kuna baadhi ya wanafunzi wakapita hapa, nikawauliza, nikawaita tu, nikawauliza hapo shuleni juzi, maanake si nilikaa jana, leo nikamwambia juzi majira saa 10 jioni hamkumuona mume wangu ambao ni Joseph Shedrack Lema, hamkuona hata baskeli yake ilikuwa imeegemezwa hapo shuleni kwenu, hakuja hapo shuleni? Wanafunzi wale wakaniambia kwamba baskeli yake ilionekana ilikuwa imepaki hapo nje ya jengo la shule kwenye ukuta pembeni, wakati majira ilikuwa ni ya saa 11 kwa form 2 wanaotoka. Nikamwambia ikawaje? Akasema tukatamani tuichukue lakini tukawa tujaichukua. Nikamwambia kweli? Wakaniambia ndio. Nikatoka tena mimi, nakumbuka ilikuwa ni majira ilikuwa inaelekea saa 1 giza giza, maana nilichelewa kutoka kituo cha polisi. Nikafika tena mpaka pale shuleni kwa mara ya pili. Nikajaribu kuongea na mkuu wa shule. Mkuu wa shule akamuita mlinzi. Akajaribu kuongea naye, akamhoji yule mlinzi, eti jana kuna baskeli yote mliona katika mazingira haya? Yule mlinzi akasema ndio, kulikuwa kuna baskeli hapo nje. Mkuu wa shule akamuuliza baskeli ilikuwaje ilikuwaje? Yule mlinzi akaielezea pasipo mimi kuielezea ile baskeli. Nikasema kweli hiyo baskeli ilikuwa ni ya mume wangu.
Basi mkuu wa shule akanishauri niende kwa sababu ilikuwa ni ng'ambo kidogo, yani shule hiyo nyumba imepakana na shule. Niende kwenye hiyo nyumba hapo nijaribu kuulizia labda kama aliingia kwa maana kuna shughuli kweli za ufundi na ujenzi zinazoendelea hapo karibu na shule, labda huenda alikuwa yuko mazingira hayo. Nikaenda kweli hapo nikajaribu kugonga, nikaanza kugonga kwenye nyumba ambayo ilikuwa inaendelea na ufundi. Nikagonga, kuna kijana akatoka, nikajaribu kusalimiana naye pale. Ndio nikamuuliza vipi jana kuna baskeli ilikuja, kuna baba alikuja hapa na baskeli labda rasi, akawa mpake baskeli yake hapa iko hivi na hivi na hivi. Yule kijana akataka kuniambia kuna kitu, kuna bosi wake na sisi kama bosi wake akatoka nje akasema wana shida gani? Yule jamaa, yule kijana ndo akasema huyu hapa anaulizia kuhusu habari ya ile story ambayo nilikueleza jana. Akasema huyu nani wake? Ndo nikajitambulisha nikasema mimi ni mke wake huyo kaka. Pamoja akasema una uhusiano gani na huyo ambaye unamtafuta? Nikasema mimi ni mke wake na pia nilienda na huyo dadangu mwingine kama ndugu yangu huko. Nikamwambia huyo pia ni dadangu. Yule baba ndo akamruhusu akasema hebu muelezee. Kwa sababu alisema ni kuhusu ile issue ya jana hapo amekuja anaulizia, akamruhusu akanielezea. Ndo akaniambia hapa jana kuna truck nyeusi, yani kama gari la RAV4 leusi lilikuja likapaki mazingira ya hapa. Mimi nilijua labda wameleta labda vitu vifaa vya kazi huko ndani, lakini sivyo. Ilikuja muda mrefu sana kwa sababu huo majira ya huo muda wanadai kwamba ilikuwa ni kama hali ya hewa ilikuwa ni giza. Kwa hiyo siku hiyo palikuwa hakuna jua kabisa. Kwa alishindwa kujua ni wakati gani. Lakini anasema ni muda mrefu sana. Walikuja, ilikuwa nahisi ni kwenye majira kama ni ya saa 5, saa 4, saa 5. Ila ilipofika saa 10 yeye anasema kwamba aliwaona watu wawili wakiwa wameongozana na wote ni marasi. Mmoja akiwa anaokota baskeli, hiyo ambayo nimeenda kuulizia. Na aliniambia hiyo baskeli ya rangi hiyo hiyo. Akasema akawa akaja akaipaki hapo. Wakatoka marasi wengine wawili kwenye gari. Akaanza kupanda huyo mume wangu, akafuta na wengine. Nikamwambia huyo mume wangu alikuwaje? Huyo unaosema. Akaniambia kwamba yeye alikuwa anamuona mtu amevaa shati jeupe. Kwanza niwaelezea marasi wawili ambao ulikuwa unamuona mmoja anaendesha baskeli alikuwaje. Akanieleza huyo alikuwa anaokota baskeli, nikasema hapana. Na huyo mwingine anasema alikuwa tu anatembea ameweka mikono mbele. Nikamwambia huyo aliyekuwa ameweka mikono mbele yukoje? Akaniambia alivaa shati jeupe la mistari na mikono mirefu. Alafu amevaa suruali ya jinsi na chini alikuwa tu amevaa viatu vya kawaida kama sendo ni malapa. Nikamwambia ehe, akasema pia rasta zake yeye alikuwa amezifunga kwa nyuma na ni refu. Nikamwambia basi huyo ni mume wangu kabisa, ni yeye. Lakini yule alikuwa anakokota baskeli, ile baskeli ni ya mume wangu. Ila yule alikuwa anakokota baskeli sio mume wangu. Kwa yule alikuwa ambaye amepeleka mikono mbele ndio mume wangu. Akasema huyo ndo alikuwa yuko mbele, yule anakokota baskeli yuko nyuma. Kwa hiyo baskeli kuja ikaegemezwa hapa. Nikamwambia hivi, alikuwa wanapokuja alikuwa labda anamsukuma au walimshika wakamsukuma. Nikasema hapana, hawakumsukuma wala kumshika kumvuta kwenye gari. Walishuka wakampisha akapanda mwenyewe wenyewe akapanda kushuka. Nikamwambia dereva, akasema dereva muona kabisa usoni wala hajamuona akiwa anashuka. Kama unavyojua maisha yangu mimi sina kazi yoyote, ndio nilikuwa namtegemea yeye, at least hata akiwepo hata mtu unaweza ukasaidiana.
Kwa majina naitwa Joshua Shedrack Lema, mimi ni mdogo wake wa tatu. Tukajaribu kumtafuta, tukajaribu kuulizia ulizia kwa washikaji zake, masela zake anapoendaga anakuwaga nao, yani anashinda nao. Bado tunaendelea kufuatilia polisi. Tumefuatilia polisi, polisi wamemwambia bado wanaendelea na uchunguzi wao na tumewachia polisi. Ni kweli kabisa kama sisi familia nayo tumekubaliana na hali, maana hatuna namna, tumejaribu kufanya kadri ya uwezo wetu. Hapo tulipofikia tumebidi tumwachie tu Mungu.
Kwa majina ninaitwa Mary Joseph Msale, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mnazi, ambapo mtaa huu unapatikana kata ya Ng'ambo. Taarifa nilipata, nilipigiwa simu na baba yake Joseph ambaye ni Shedrack Lema. Akanipa taarifa kwamba mwenyekiti na kijana wangu ameondoka nyumbani tangia asubuhi na mpaka jioni hii hajaonekana. Nikampa maelekezo, ikifika kesho hujamuona basi mtoe taarifa polisi. Lakini baada ya pale sikupata tena mawasiliano mengine na yule baba. Baada ya muda nilipigiwa simu na dada ambaye alisema ametoka kituo cha polisi na alihitajika kupeleka barua ya utambulisho kwamba yeye ni mke wa Joseph Shedrack. Kwa hiyo baada ya pale nilikuwa niko mbali kidogo na ofisi, nilimwagiza akafika ofisi ya kata kwa ajili ya kupewa barua ya utambulisho.
Na alipopewa barua ile ya utambulisho, basi alielekea polisi. Kwa sababu taarifa zilikuwa zimeshafika polisi, kwa sisi huku kwenye serikali ya mtaa hatuna taarifa nyingine, lakini nasi pia tunaendelea kuuliza na mpaka sasa bado hatujasikia wala kujua kwamba kijana huyo yuko wapi.